Hapo zamani babu alinihadisia nimwogope mwanadamu kama mnyama. Kwenye akili yangu nikawaza labda atakuja kwenye umbile la mnyama. Nilipokaa nao nikawafahamu, kumbe ubaya wake mwanadamu anakuja katika sura ya kibinadamu. Ukizani ni rafiki ambaye anaweza kufariji, kumbe ni rafiki anayekuombea mabaya. Furaha yako kwao ni majungu. Hapo ndo unatambua kwamba dunia ni duara. Mungu, nitazame mimi katika haya maisha ninayoyapitia, ili na mimi niweze kupata amani. Mungu. Ni kweli ndugu watazamaji na wasikilizaji, mimi napenda leo kuwakera majirani wanaochunguza maisha ya watu. Sio vizuri kuchunguza maisha ya watu, maana wengine tunaishi katika maisha magumu. Chakula unachokila unakitwanga kama koto ndugu yangu, unakiponda ponda kama kokoto ndugu yangu. Hey. Majirani, kuwa makini na maisha yetu, maana ukiyafuatilia sana atakuumiza kichwa bure. Bora kama unaweza ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu. Kikubwa tu tukutanie kwenye maombi. Hicho ndo kikubwa katika imani ya mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu. Hey. Acha kufuatilia maisha ya watu, yatakukera na atakuua. Kikubwa acha wivu, tafuta, pambana. Utafanikiwa na wewe. Sio mwenzako amepambana amepata tudogo, unaanza kwenda kumtangaza kwa watu. Sio vizuri kwa kweli. Kuweni makini na maisha yetu. Mungu anatupenda na Mungu tunampenda na sisi wenyewe tunajipenda. Hata nyinyi majirani tunawapenda, kikubwa tu. Maana yake nilikuwa nimemaanisha hivyo, mnajua. Punguza mdomo. Punguza mdomo ndugu zangu ni. Wamenisikia? Majirani oe.